Hata waseme oh oh sikuachi we oh, hata waseme oh oh sikuachi we darling, uko mbali, nikiwa nawe mina furahi. Oh darling, kwangu dakitari, nikiwa nawe naona fahari.
Yes, yo, what's poppin'? Unatazama Kiswahili Live kutoka AR. Of course hapa ni time fulani hivi always tunakutana kwa ajili ya kupatiana update na exclusive interview kabisa. Ni get to know kwa leo tumepata bahati na blessings za kutosha kupata moja kati ya best upcoming artist right now. Na siku ya leo so tuko naye hapa, tutapiga naye stories za kutosha, lakini pia kuendelea kujenga uaminifu na sisi kama wengine ambavyo wamejenga uaminifu na sisi. Hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe, of course yana rangi nyekundu, bonyeza, lakini pia turn on notification ili wewe uwe wa kwanza kupata habari na exclusive interview zote ambazo zinaendelea. Ni sio mzungumzaji sana, of course wananiita Moni himself Mr. Code 133. Kazi yangu kubwa ni kusupport mziki wa AR Arusha. So kama nilivyokuambia, huyu hapa tayari tumeshakudondoshea sasa hivi, si ndio? Mimi nisiwe mzungumzaji zaidi, hebu acha awe mzungumzaji zaidi. Of course mimi namuongoza tu, pia na mdirect nini cha kufanya isiwe mbaya zaidi. Inakuwaje mzee?
Fresh kabisa mkuu.
Kama kawa.
Fulu kabisa.
Inaonekana umepoa sana.
Hamna mwanangu, mambo ni oje, si unajua tena katika kufight lazima kuna kauchovu nini. Yeah.
Okay, wewe unaondoka kwa jina kama nani?
Mimi jina langu natumia la muziki naitwa Cyper.
Cyper.
Yeah.
Hivi kuna
Yaani linatamkika linapoandikwa inaandikwa C Y P E R.
Okay, wewe ulikuwa vizuri kidogo shuleni.
Yeah.
Hivi Cyper anaimba mziki gani?
Cyper anaimba muziki wa Bongo Flava. Yeah. Ndio muziki wake wa Bongo Flava.
Anaimba ndo mziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Na nani alimuinspire Cyper kuanza kupenda mziki wa Bongo Flava ndo maana akaanza kuimba mziki huu?
Kusema kweli hakuna mtu alo nishauri au vipi, yani kwamba mimi niseme nimezaliwa nao. Yeah, yani muziki nimezaliwa nao, yani ndoto yangu ni damu yangu. Maana nikupe tu in short kwamba yani mimi swala la muziki nikiwa toka mdogo nilikuwa napenda sana, siwezi kulala bila kufungulia muziki. Alafu cha ajabu ni kuchekesha sasa. Mimi ninapolala nalala nikiwa nimefungulia muziki. Hasa na huo una tabia mtu ukilala huo ubongo unapumzika. Lakini masikio huwa yanasikia, hata kama umelala masikio huwa yanasikia.
Yanasikia.
Hasa mimi kuna ngoma baadhi baadhi, kwa mfano ngoma ikinigusa hata kama niko kwenye usingizi wa namna gani, ngoma ikinigusa hata kama ni usiku wa manane nitaamka nilicheze.
Lazima ulicheze.
Lazima nilicheze. Yeah, kama hivyo.
Sawa.
Ndio.
Kwa msanii gani hapa Arusha ambaye tayari wewe tunajua unajua tayari wewe ni msanii kutoka AR, si ndio?
Yeah.
So kwa hapa Arusha ni msanii gani ambao unatamani au unawishi siku moja ufanye naye ngoma?
Kwa hapa Arusha, yani Dogo Janja ni namba moja.
Dogo Janja namba moja.
Yani Janja, yani Janja kama Janja. Yani hiyo ni namba moja.
Okay.
Yeah.
Hivi mpaka sasa hivi una takriban ngoma ngapi ambazo umezitoa?
Kwa sasa na ngoma kama 4. Katika ngoma hizo 4, 2 tayari video, hizi 2 bado video.
Of course tuna exclusive kabisa, umesema una ngoma mpya ambayo tayari sasa hivi ipo kwenye makaratasi yake. Hiyo ngoma inaitwaje na umefanya studio gani audio?
Hiyo ngoma inaitwa Sikuachi. Ni ngoma inaelezea kuhusu mapenzi, yani ile unajua ile mmependana. Yeah. Kwa mapenzi mwake mwake nini unajua? Yeah.
Ni kweli yupo ambaye humwachi au tu umeamua tu kupata ID, au kweli kuna raia ambao ni mwanadada kabisa mrembo umeamua usimwache?
Kwa kweli sina. Ila mimi ni msanii. Kwa vile mimi ni msanii ni kioo natazama, na kama ni kioo natazamwa, na maana watu wanaishi yale ambayo msanii anayafanya. Kazi ya msanii si kufikisha ujumbe. Yeah. Ila kwa mahusiano bado. Yeah.
Okay, audio umeifanyia studio gani?
Studio nilofanyia audio Noizmekah.
Umesema video tayari imeshatoka. Kwa upande wa video umeifanya na director gani?
Director wangu anaitwa Rokache. Ndio director wangu alionifanyia hiyo ngoma na amenipa support sana. Yeah, anaitwa Rokache. Yaani jina lake linalopatikana au linapoandikwa ni ROCACH.
Okay, location ni nje au ndani ya Arusha?
Location zote kasoro moja tu, location kama tatu tumfanyia hapa Arusha, moja tumfanyia Moshi.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, tayari ngoma ya Cyper of course Sikuachi imeshatoka. So sisi tunachotaka kufahamu na tunachotaka kujua of course hiyo ngoma mpaka sasa hivi tunaweza tukaipata wapi?
Hiyo ngoma kwa sasa audio kama audio inapatikana YouTube, inapatikana Spotify, Insta, huko inapatikana, lakini video ipo kule YouTube. Yeah.
Okay, so video kama tayari ipo YouTube, kwenye mitandao mingine labda lini tutegemee hiyo ngoma kuwepo? Unajua of course kuna watu wanatumia mitandao mingine apart from YouTube.
Yeah, ni kweli, ila siku sio nyingi, siku za karibuni tu hivi ngoma itakuwa tayari, platform zote itakuwa inapatikana.
Okay.
Yeah.
Sawa, of course labda wewe una apart from labda music, ni kitu gani kingine unakifanya?
Kwa mimi nafanya kazi ya garage, yeah, najishughulisha na kazi ya garage, utengenezaji wa magari. Yeah.
Okay, kuna combination ambayo unahisi labda muziki wako na kazi ya garage ambao vinafanya unakuwa combined, au muda ambao unaupata kwa ajili ya kwenda studio session, lakini pia kuingia garage ni muda sahihi ambao kwako wewe unakuruhusu?
Sio sahihi. Kwa muda kweli hautoshi, lakini kwa sababu unajitafuta lazima upambane. Yaani huwezi kuingia studio bila kuwa na hela. Lazima niende nikapambane kwanza, alafu sasa nije niingie studio.
Okay.
Yeah.
Hivi wimbo una dakika ngapi? Wimbo wako huu sasa hivi ambao Sikuachi.
Sikuachi kama Sikuachi na dakika 4. Ni bonge moja ya ngoma ambaye imetulia safi sana, yani ukiipa muda na masikio yako vizuri utaenjoy kwa kweli.
Unaweza usimwache ambao uliwe naye, si ndio?
Yeah, kwa kweli ulio naye uwezo kumwacha kabisa. Ni bonge moja ya ngoma ambaye yani ina hisia fulani hivi. Yani jaribu kuisikiliza. Yeah. Ila unapoisikiliza naomba usiache kusubscribe, hichi kitu cha muhimu. Usiache kulike, comment pale ndio za muhimu. Alafu pia nikwambie nini? Usiache kushare. Yani kushare utakuwa umefanya kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah. Pia nilikuwa natamani sana na naomba kupata support kama management, ili niweze kufikisha kipaji changu mbali na ndoto za kufika mbali sana, yani mbali. Yeah, nilikuwa natamani support. Milango iko wazi, kama kuna manager au kuna bosi fulani hivi anataka kunisupport, namkaribisha aje nisupport, tufanye muziki mzuri.
Namba za simu?
Muziki wa kimataifa. Namba za simu napatikana kwa 07 85 30 96 39. Asanteni sana.
Sawa sawa. Hivi ukipewa nafasi ya kutoa shout kwa mtu yeyote ambaye pia anakutazama lakini pia angependa kufuatilia mziki wako, ni nani? Watu gani wawili ambao pia wanasupport mziki wako kwa ukaribu zaidi?
Kwa kweli kwa sasa watu wanasupport sana muziki wangu, familia yangu inanisupport kwa kweli, na baadhi tu ya watu wananisupport kwa kweli. Yeah, yeah.
Okay. Nataka nijue watu wawili ambao mpaka sasa hivi wanakuwa bega kwa bega kama kwenye hii ngoma ya Sikuachi, ni nani ambao pia alikuwa karibu na wewe kusupport hii ngoma, kufanya audio lakini pia kushoot mpaka video?
Kwenye hii ngoma alonipa support kiacha wazazi wangu, kuna mwamba mmoja anaitwa G Warawara, yani G-nako. Huyo mwamba amenipa support sana sana kutoka G-nako huyu unamjua.
G-nako huyu tunaomjua huyu ni mwanao sana eh?
Yeah, yani G-nako yani sijui nikwambieje yani. Mwamba amenipa support sikatai.
Okay.
Yeah.
Of course tutegemee labda ngoma yoyote wewe na G-nako.
Yeah. Kitu kama hicho.
Umesema unamkubali Dogo Janja, lakini pia tena G-nako. So kati ya Dogo Janja na G-nako wote wanatoka AR. Wote kati ya hao wawili nani tutegemee collaboration yake na wewe?
Ni wote, ni wote.
Wa kwanza nani?
Wa kwanza ni G Warawara.
Kwa sababu anasupport muziki wako, sio?
Sana.
Sawa, umesema G-nako ni mmoja kati ya wasanii kutoka AR wanaokusupport zaidi kwenye muziki wako. Je, support ya G-nako kwako ipoje?
Kwa kweli bro, anasupport sana kwenye ngoma zangu. Alafu pia support yake ananipa. Kwanza kabisa bro, huwa ananishauri mambo ya kufanya katika mziki. Ya, kwa ushauri wake yani anashauri vitu vizuri sana kuhusu muziki.
Uwezi hata ukaelezea hiyo yani.
Siwezi elezea yani. Kwa kweli siwezi elezea. Ila bro, big up sana.
Sawa, connection yako na G-nako mlipatanaje?
G, siku moja tu nilikuwa nimekaa kitaa hivi, akatokea mzee mmoja akaniambia, akakuta nasikiliza ngoma yangu, akaniambia dogo, hii ngoma ni ya kwako? Unaimba wewe? Nikamwambia ya, hii ngoma ya kwangu. Akaniambia kuna bro mmoja hivi afu kwa jirani yangu enzi ile.
Unamfahamu G-Nako? Nikamwambia nampata sana. Akaniambia ngoja nikufanyie connection naye. Jamaa akafanya mpango pale, nikapata mawasiliano na G, nikampigia G, kaanza kuongea, ndo akanipa information yote ya kuhusu muziki.
Okay, kwa hii ngoma yako mpya ya Sikuachi, of course, G-Nako kuna support yoyote ameitoa?
Yeah, amenipa support.
Support gani?
Support alionipa kwanza, alinielekeza studio ya kwenda. Yeah.
Kwa upande wa hapa Arusha alikuelekeza studio au upande wa nje ya Arusha?
Kwa hapa Arusha. Alinielekeza kwa sababu akaniambia kwa sababu wewe ndio unaanza muziki. Akaniambia nenda studio fulani kafanye hiyo ngoma.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni swali gani la mwisho ambao au of course ni point gani ambao ungewishi kutuambia kama Kiswahili TV na mafansi wako pia wanaokutazama ambao mimi sijakuuliza?
Kwa kweli mimi nawashukuru sana Kiswahili TV kwa support yenu, pia kwa wale wanaonitazama, wale wanaonisikiliza, naomba support zao kwa ku like channel yangu, kwa ku subscribe, comment pale. Yeah.
Oh.
Vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo.
Yeah.
Sawa. Hii hapa ni Kiswahili TV, tulikuwa live kabisa na mwanetu wa faida, of course anaitwa Cyper, si ndio?
Cyper.
Cyper, of course jina lake kidogo la kizungu, that's why unaona inakuwa ni ngumu zaidi kulitaja. So hii hapa ni Kiswahili TV. Kama kawaida sisi tunakuletea hapa na kazi yetu kubwa ni kuinua vipaji ambavyo of course bado vipo chini na kuhakikisha vinafika on top. Na hii hapa ni AR, tunaripoti live kabisa kutoka Arachuga, Arusha, si ndio? So mimi na sign out kijanja na kibabe zaidi. Of course mwanangu wa faida yupo nyuma ya kamera. Mimi pia niliye mbele ya kamera naitwa Moni Himself. Ni IG unanipata hivyo hivyo Moni Himself _tz. Tulikuwa na Cyper, tumemaliza kijanja na kinyamwezi zaidi. I'm out.